Hii ni sehemu ya pili, na katika sehemu iliyopita tuliweza kuishia pale ambapo Fina anapewa taarifa ya kwamba Omari ambaye ni Sam ametoka na Queen wameenda klabu. Fina anachukua maamuzi ya kuwafuata huko huko klabu. Je, ni nini kilichoweza kuendelea? Basi karibu katika sehemu hii ya pili ya hii simulizi inayoitwa Too Late. Basi Fina aliondoka mpaka klabu wanayopendaga kutembelea akiwa na Queen. Aliingia ndani lakini watu walikuwa ni wachache ndani. Aliangaza lakini hakuweza kuwaona. Alitoka nje ya klabu, kulikuwa kuna baa kubwa na kulikuwa kuna garden nzuri sana. Alianza kutembea huku akiangaza huku na kule. Alipoangalia vizuri aliwaona wakiwa wamekaa meza moja, wakiwa wawili wakiongea na kucheka. Fina hakuweza kusikia kinachoongelewa, lakini kwa vitendo vilionyesha kabisa ni watu wenye mahusiano. Omari, fumba macho, alisema Queen. Kuna nini dada Queen mpaka nifumbe macho? Afu Omari nishakukataza kuniita dada, sema Queen, tufurahi zaidi. Aya, Queen, nimefumba macho tayari, alisema Sam. Queen alitoa kitu na kukiweka mezani, kisha akamwambia afumbue macho. Kuna nini sasa Queen? Angalia mezani. Ah, wow my queen. Sam alienda kumkumbatia na kumkisi. Yote hayo Fina alikuwa anashuhudia. Alikuwa akapewa zawadi ya simu. Uliniambia hauna simu, nimekununulia na ile line nimekusajilia kwa jina langu. Nashukuru sana kwa kunijali. Sam alimshukuru sana Queen. Kisha walinyanyuka na kuanza kutembea tembea mahali hapo. Wakapiga picha kwa mapozi. Wakapiga picha kwa mapozi tofauti tofauti, huku wakikimbizana na kucheza kama Wahindi hivi. Fina alizidi kuumia, ilibidi aondoke aende kwa mpenzi wake Bill. Kama kawaida, Fina alimkuta Bill na jamaa zake wakipombeka. Fina alimuita Bill nje. Hivi Bill, unajua maana ya mapenzi? Bill alicheka kidogo. Kwa hiyo hilo swali ndo la kuniuliza mimi na umri wangu au? Ndio, huenda labda haujui. Wewe unakujaga hapa ghetto na kunyandua au unazungumzia mapenzi gani? Bill, umeona sasa? Haujui kutofautisha kati ya mapenzi na ngono. Bill, unafanya tu ngono. Unafanya tu ngono kwangu na wala sio mapenzi. Ah, niambie basi mwalimu, ili nijue na mimi. Bill aliongea huku akibadilisha pozi la kusimama. Yaani Bill, wewe ukiwa na hamu zako tu au shida zako ndio unanitafuta eh? Hata siku moja hujawahi kusema mpenzi wangu, leo tuende ufukweni, tukapunge upepo, tucheze huko, tunywe, tubadilishane mawazo, lakini wewe muda wote uko busy na mibange na mapombe, si ndio? Oya, ngoja nikuulize wewe. Kwani mimi na wewe tumetongozana ili nikacheze na wewe ufukweni? Ili mimi kuwa na wewe sikiliza wewe. Mimi kuwa na wewe ni kunyanduana tu. Na kuhusu bangi sijui pombe, afu naomba uachane nazo. Wewe umenifuata mimi na sio starehe zangu. Kuna lingine? Niko na shikaji zangu ndani. Unaweza ukaja. Kwa hiyo Bill, washikaji zako ni bora kuliko mimi, si ndio? Wewe mwanamke una kichwa ngumu wewe. Sijui baba yako aliongaonga hadi ukafika chuo. Hivyo unaweza kujilinganisha na washikaji wewe. Washikaji wana umuhimu wake wewe katika maisha yangu. Na wewe una umuhimu wako katika maisha yangu. Sijui unaelewa? Sawa, mimi naenda, alisema Fina, kisha akageuka na kuanza kutembea taratibu, huku mikono yake ikiwa mbele kashika mkoba wake akitembea kwa madaha mno. Alifika hadi nyumbani.
Ilikuwa ni majira ya saa 4 za usiku. Alimkuta baba yake na mama yake wakiwa barazani. Shikamoni, alisalimia Fina kisha alipita. Wazazi wake hawakuitikia salamu hiyo, walibaki na mshangaa tu Fina. We Fina, hebu rudi hapa, alimuita mama yake. Fina alirudi kisha akasimama. Una shida gani wewe? Sina shida mama, mbona niko sawa? Fina, mimi ndiye niliyekuzaa wewe, hivyo nakujua vyema, ukiwa na furaha, ukiwa na huzuni. Sasa unanificha nini? Mama, nimekwambia niko sawa jamani, aliongea Fina kwa kukasirika huku akipiga piga miguu chini. Hebu toka hapa, tutolee ndio uenda wazimu wako, mshenzi mkubwa wewe, aliongea baba yake na kumfokea. Ndiyo natoka. Najua saizi hamnipendi. Toka mlete lijitu lenu humu ndani, alisema Fina huku akiwa anaondoka. Jasmini, simu alionunulia dada Queen ni nzuri au sio nzuri? Lilikuwa ni swali la Sam akimuuliza Jasmini wakiwa wamekaa chumbani kwa Jasmini tena. Ni nzuri sana. Utakuwa unaniazima naingia FB. Kuna simulizi huwa nafuatilia. Toka simu yangu idumbukie kwenye maji sijafuatilia simulizi. Jasmini, ngoja basi nikalale, kesho mapema nianze usafi. Haya, poa, kesho. Sam aliondoka na kwenda kulala, lakini usiku huo ulikuwa ni mzito sana kwa Fina. Alikuwa akijigeuza geuza kitandani bila kupata usingizi. Hivi nifanye nini ili Omari nisimuone kwenye macho yangu? Na hisi yeye ndiye chanzo cha kupoteza furaha yangu. Lakini kwa nini Omari ndo nimwaze na sio Queen wala Bill? Omari, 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 nakuita mara tatu Omari. He, subiri. Fina alikuwa akimwaza Omari na kudai ndiyo chanzo cha kupoteza furaha yake. Msikilizaji, kumbuka Omari ndo huyo huyo Sam. Sam alipoingia kwenye hii nyumba ya kina Fina alibadilisha jina. Hakutaka wamjue jina lake halisi la Sam. Asubuhi na mapema Sam na Jasmine waliamka na kufanya kazi zao za kila siku. Walimaliza na kuandaa chai wakapata wote kwa pamoja, huku Fina akiwa kimya kabisa. Walimaliza wote wakakaa barazani, isipokuwa Jasmine alikuwa ndani mwake akijiandaa kutoka. Mama, mimi ndo naenda. Haya, usisahau na juisi ile ya kudairuti ile, alisema Mama Fina. Ile Jasmine anaondoka, Sam akamwita. Umependeza sana, lakini cheni na shungi lako hilo limekukaa vibaya. Utafikiri hauna kioo? Aliongea Sam huku akimtengeneza vizuri bidada huyu Jasmine. Hapo sawa, sasa unaweza ukaenda. Asante Sam kwa kunijali. Ama kweli wewe ndio kioo changu sahihi. Alichombeza Jasmine hivyo basi wakacheka isipokuwa Fina tu. Omari, umeendana sana na Jasmine. Hebu simameni hapo kwanza niwapige picha ya ukumbusho, alisema baba Fina, akawapiga kisha Jasmine akaondoka. Ama kweli mwanangu, toka uingie kwenye nyumba hii, nyumba imekuwa ina furaha sana. Mungu akubariki. Natamani ungekuwa mwanangu, ningejivunia kuwa ndani ninalo dume la maana, aliongea mama Fina. Fina alibinua midomo kisha akaondoka. We Fina, hebu njoo hapa, aliita mama yake, lakini Fina aliendelea kutembea. Mama, ngoja mimi niende nikamwangalie dada Fina na shida gani. Sam alichukua glasi ya maji baridi, aliingia hadi chumbani kwa Fina na kukuta Fina kalala kitandani huku akirusharusha miguu. Ni kama mtu mwenye hasira, hivyo anazimalizia kwa staili hiyo. Dada Fina, amka, nimekuletea maji. Fina aliamka, aliyechukua ile maji kisha akammwagia Sam. Hivi nimekwambia nahitaji maji mimi? Muone kwanza. Unajikuta sharukani wa mapenzi eh? Sikupendi kenge wewe.
Sijafanya haya ili unipende, bali nimefanya haya kama wewe bosi wangu. Na kingine nilitaka tukujua kipi kimekufanya ukose furaha. Omari, usitaki kujisahau. Sawa eh? Wewe ni kijikazi tu munani. So mengine hayakuhusu. Aliongea Fina. Simu ya Omari ilianza kuita, alitoa mfukoni kisha katabasamu kidogo. Hello my queen. Ndio niko home. Na sawa. Muda si mrefu nafika hapo. Sam alikata simu. Sawa Malkia, nimekuelewa. Baadaye. Sam akamwaga pia na Fina. Omari, unaenda wapi? Nadhani hayakuhusu pia kama ulivyoniambia kwamba ya kwako hayanihusu. Nimekuuliza mimi kama bosi wako, unaenda wapi? Naenda kwa Queen. Chukua nguo hizo hapo na mashuka ukanifulie. Dada, mbona hizo sasa safi, nilizifua juzi tu. Hey, hivi wewe Queen ndo anakupa kiburi, si ndio eh? Yenda kwa ajili mundani, si ndio eh? Ngoje sasa. Fina alifoka kisha kaondoka hadi kwa kina Queen. Alimkuta Queen na mama yake wakiwa na wageni. Aliingia bila hodi wala hata salamu. Mama, sikiliza, mkanye mwanao Queen. Tabia kumrubuni kijakazi wetu hadi anashindwa kufanya kazi nyumbani, akome. Mwanao si ana mchumba? Sasa kwa nini atembee na mfanyakazi wetu wa ndani? Aliongea Fina. Mama Queen aliinamisha uso wake chini kwa aibu, na yule mgeni mwingine alikuwa ni mama mtu mzima hivi. Alibaki akimwangalia Fina huku Queen akimwangalia mama huyo mgeni kwa jicho la aibu. Ghafla mama huyo mgeni alinyanyuka kwa hasira na kuanza kutoka nje. Mama Queen alinyanyuka na kumfuata. Sanzi, kuna nini? Aliita Mama Queen huku akimfuata yule mgeni. Unauliza kuna nini? Haujasikia kilichoongelewa pale? Aliongea mama huyo. Njoo huku basi tuongee mzee mwenzangu, alisema Mama Queen. Nisikilize Mama Queen, mtoto wangu hawezi kuoa kahaba la kwenda kutembea na vijikazi wa ndani. Tena uchumba umevunjika. Wala sitaki nimuone huyo kahaba kwangu. Sitaki kumuona huyo mtoto wako kwangu. Ndio nishasema. Aliongea mama huyo kisha aliingia kwenye gari la kifahari aina ya Toyota V8 kisha kaondoka. Mama Queen ilibidi arudi ndani akiwa kapaniki. Alipishana na Fina mlangoni akiwa na kasi na kutoka. Queen, umefanya nini mwanangu? Ona ulivyonivua nguo. Aliongea Mama Queen kwa sauti ya juu mno. He, Mama Queen, relax hivyo hivyo. Usilolijua litakusumbua. Aliongea Fina akiwa kasimama akakunja mikono yake kifuani huku akitikisa mguu. Mpumbavu mkubwa wewe. Relax, relax nini? Eh? Aliongea Mama Queen. Bas mama. Huyo mama kaniita mimi kahaba. Hata wewe toka nizaliwe haujawahi kuniita hivyo. Aliongea Queen. Umeniuzi sana Queen. Umeniaibisha. Hadi tarehe ya ndoa ilikuwa imeshapangwa, leo unaharibu mwanangu. Aliendea mama yake kufoka na kulalamika. Sawa mama, mimi natoka kwako ili usipate aibu. Aliongea Queen kisha aliingia chumbani kwake. Tena toka, na sitaki kukuona kabisa kwangu, alisema Mama Queen. Muda kidogo alitoka Queen akiwa kabeba begi lake la nguo. Nyumbani kwa kina Fina walionekana Jasmine na Samu wakiwa wamekaa wakipiga soga bwana. Omari, hivi siku ile sherehe unachokikumbuka ni nini? Jasmine, siku hiyo nililewa sana na sikumbuki kilichoendelea. Omari, hivi unajua kuwa Jasmine hakumalizia kuongea, ni baada ya Fina kutokea. Omari, ukiendelea na ujinga wako unaofanya, hii nyumba itakushinda nakwambia. Mwenza kilichomkuta atakwambia.
Aliongea Fina kisha alitembea kidogo na kisha kaketi. Maskini Fina anateseka, sijui kwa nini. Eti anajua wewe umetembea na Queen. Kisa alikuta nguo ya ndani ya kike chumbani kwako. Nguo ya ndani tena? Ndiyo, ile nguo ya ndani ilikuwa ni yangu. Ndio nilikuwa nakuuliza siku ile ya sherehe, unakumbuka? Umesema ukumbuki, ulikuwa umelewa. Kifupi tulifanya mapenzi. Na kwa bahati mbaya nilisahau nguo yangu ya ndani chumbani kwako. Eh? Ah. Kwa hiyo mimi na wewe tumefanya mapenzi. Basi ndio umenifumbua macho. Mimi niliona kama vile naota, kumbe ni kweli. Ni kweli. Jasmine, mimi sijui kwa nini sipendi mwanamke tajiri. Mimi napenda mwanamke maskini mwenzangu kama wewe. Omari, acha uongo. Uache matajiri akina Queen huko uhangaike na mimi. Jasmine, naomba nikwambie ukweli. Queen mimi sio mpenzi wangu. Omari, usitafute gia za kunipata. Kama kukupenda na kupenda tu, hata usijisumbue. Sitaki uniongopee, niko tayari kushare na huyo Queen wako. Naona tu unaanza uongo kunidanganya danganya mimi. Jasmine mpenzi, basi tuyaache hayo. Ila uamini tu kwamba mimi Queen sio mpenzi wangu. Koma, nimekuwa tena mpenzi wako, uishi hapo hapo. Unatakiwa kwanza unitongoze mpaka nikukubalie. Sasa nikutongoze mara ngapi? Wewe umekataa hapo, umesema nisijisumbue. Na mpaka tumeshafanya mapenzi unasema. Sasa nakutongozaje sasa? Basi walizungumza wawili hawa, Sam pamoja na huyu bidada Jasmine, huku akicheka. Walikuwa kwenye maongezi bwana. Simu ya Sam sikaita. Alipoangalia alikuwa ni Queen anapiga. Jasmine naye alichungulia, akasoma jina na kuona ni Queen. Pokea. Unaogopa nini? Si mke mwenzangu? Pokea tu, alisema Jasmine huku akimsokola na kidole, huku akicheka mwenyewe. Fina alikuwa akishangaa mbona kila mwanamke anayekaa na Sam hachuki, bali muda wote anafurahi tu. Jasmine, ngoja nikamsikilize Queen, sijui kapatwa na nini. Sawa sawa, lakini nikuombe kitu. Kitu gani hicho? Aliuliza Sam. Jasmine alimsogelea kisha akaongea kwa sauti ndogo na ya mahaba sikioni mwa Sam. Leo nimekumiss na kuhitaji, alisema Jasmine. Sam hakujibu lakini alitabasamu. Sam alienda kuomba ruhusa akakubaliwa, maana alikuwa kamaliza kazi zote za umuhimu. Aliondoka na kuelekea lodge alipoambiwa na Queen, akamkuta Queen huko. Huku nyuma Fina naye aliondoka na kwenda kwa mumewe Bill. So mumewe, kumradhi, mchumba wake tu. Huyu Bill hana hata hadhi ya kuwa mume. Yaani tuache sisi wanaume ambao tunastahiki kuwa waume, eti Bill ndo awe mume? Wewe ulisikia wapi? Sema bwana, mapenzi kivuruge sana. Huyu mdudu mapenzi. Yaani unaweza ukawa mwema na mstaarabu lakini ukampata mtu ambaye ndugu yangu, lo, patashika nguo kuchanika. Na ndo inavyokuwa. Mtulivu humpata mcharuko na mcharuko humpata mtulivu. Wa Fina, vipi wewe, niambie? Alisema Bill. Alikuwa akifanya mazoezi ya kuimba. Poa Bill, nimekumisi. Lakini Fina, leo kama uko sawa hivi? Wewe ndo unanyima raha Bill. Kila wakati uko busy na wenzako, wakati nakuwa na kuhitaji na mimi. Kumbe twende basi ndani. Bill alimshika mkono na kuingia chumbani. Bill akafunga mlango. Baada ya dakika 40 walisikika wakiongea. Alafu Bill, kuanzia leo mwisho kuniingilia kinyume. Kwani usikii raha mke wangu? Raha naisikia lakini sitaki tu Bill. Aliongea Fina huku kama anataka kucheka kama anataka kukasirika, akamlalia Bill kifuani. Mtaalam Sam ambaye ni Omari naye alifika chumba alichokuwa ameelekezwa. Alibisha hodi na Queen alikuja akaufungua, kisha akajifunga taulo tu huku mapaja yake yote yakiwa nje. Karibu sana Omari. Queen alimkaribisha.
Lakini Sam aliingia huku akiogopa. Alifika kaka kwenye sofa lililokuwa ndani ya chumba hicho. Omari, nimekuita nataka kukuambia leo kuhusu mchumba wangu. Kuna siku nilikugusia kidogo nikasema tutaongea vizuri, si ndio? Aliongea Queen akiwa kitandani huku akitokwa na machozi. Omari alinyanyuka na kwenda alipo Queen. Alianza kumbembeleza. Omari, naitwa kahaba na mama wa mwanaume ambaye nimetokea kumchukia. Mama naye kanifukuza nyumbani. Aliongea Queen huku akiwa analia. Omari alikuwa kamwegamizia kifuani huku akimbembeleza. Mara mlango ukafunguliwa kwa fujo na waliingia watu wanne. Queen, kumbe nimepata taarifa zako. Kumbe kunisumbua kote huko. Huyu ndiye anayekusumbua, si ndio? Aliongea jamaa mmoja, huyo alionekana ndiye mchumba wa Queen. Sam aliinuka haraka haraka na kusimama. Brother, hapa sio mimi, huyu ni dadangu tu. Wewe subutu, alisema Sam. Jamaa alikunja ngumi ili ampige Sam. We, thubutu, mpige kama ni mwanaume kweli, alisema Queen, na jamaa kweli aliishia ile ngumi yake hewani, huku Sam akiwa kafumba macho kwa kujua kwamba ngumi ile inatua usoni kwake. Nakwambia tena, wewe ni dume suruali, mguse uone, alisema Queen akiwa anatetemeka kwa hasira. Queen, mchumba wangu, mimi nimekukosea nini? Mbona umebadilika ghafla? Alisema yule jamaa huku akiwa anapiga magoti. Julius, kweli nimekuchukia, na kama unataka kuoa kamuoe mamako. Mimi ni kahaba, eh? Ah. Queen, nani kasema wewe ni kahaba? Julius, naomba utoke na watu wako. Nahesabu mpaka 3. Aliongea Queen akiwa anaangalia pembeni. Sam alikuwa akasimama anatetemeka kweli kweli. Tuondokeni ndugu zangu, alisema Julius huku akiwa anaondoka. Walitoka mpaka nje. Yaani Julius, katika mabwege wewe ni bwege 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 bwege. Unashindwa kukapiga kale kajamaa, we. Kajamaa kenye kashamba kashamba tu kale. Aliongea jamaa mmoja kati ya wale aliokuwa nao. George, ulishai kupenda mwanangu? Aliuliza Julius. Mimi nimpende demu? Kama mamangu kwani mpaka nimpende? George akajibu. Basi siwezi kuongea na wewe, maana hujui hisia au madhira ninayopitia kwa sasa. Aliongea jamaa huyu Julius, kisha akaenda kwenye gari na kina George wakamfuata. Queen, mbona unafanya hivyo? Utaniweka kwenye matatizo. Kaa chini na mwenzio muimalize. Omari, katika watu niliotokea kuwaamini na kuwaheshimu ni wewe. Jua tu nakuona kama sio kijakazi na kuchukulia mtu ambaye unaweza kuwa mshauri mzuri kwangu. Ndio maana nimekuita leo hapa. Omari, wewe una upeo mkubwa sana. Julius simpendi kutoka moyoni. Mamake Julius ni mtu mkubwa sana kwenye serikali hii. Hivyo mtoto wake alivyo alinipenda mimi, mimi nilikataa. Mamake alitishia mambo mengi mengi sana, kutishia kumfukuza kazi mamangu. Mama akanibembeleza sana. Pia nilimwonea huruma mtu mzima kupelekeshwa kisa mimi. Ilibidi tu nikubali kuwa naye. Na wametoa kila kitu hadi mahari kiukweli. Ila Omari, sina furaha kwenye mapenzi yetu mimi na huyo Julius. Nimeona bora tu nikatae kabla hata sijaenda kwenye ndoa. Na hata Fina alipokuja kufoka nyumbani, mamake Julius alikuwepo, hivyo alisikia kila kitu. Hata Fina sijamchukia, bali nilimshukuru. Omari, ningekosa uhuru kwenye ndoa, ningekuwa sina furaha. Mapenzi yanahitaji upendo toka moyoni, umpende mwenzio. Aliongea Queen huku kama anataka kulia. Sam alikuwa amekaa kimya akimtazama huku akionekana mwenye mawazo. Omari, mimi nilikuwa na mwanaume. Alikuwa na hali ya kawaida. Alikuwa ni mwalimu wa sekondari. Alinipenda, nilimpenda sana na tulikuwa tumefikiana nikimaliza chuo tufunge ndoa. Walipokuwa wananitafuta waliona yeye ni kikwazo. Mama yake alifanya kila lijualo, wakamhamisha Kigoma vijijini huko. Mpaka leo sijai kuwasiliana naye Huenda hakuna hata mtandao. Naichukia sana ile familia. Ndio maana nimeamua kuwa jasiri na kukataa unyonge. Queen, sina cha kuongea. Maana najua uhuru wa nafsi. Hata utoke maisha mazuri kiasi gani, kama hakuna amani, bora tu uishi jalalani. Huenda ukapata furaha ya moyo. Wengi wanadhani ya kwamba pesa ndio kila kitu. Hao sikubaliane nao. Amani ya moyo ndio kila kitu. Wangapi leo wanakimbilia kuolewa na mtu mwenye pesa sababu ya tamaa, lakini anajikuta anatoka na mlinzi wake wa getini, hiali mumewe ana kila kitu. Sina mengi. Uwepo mzeka, kesho tutaonana. Unajua mimi niko kwenye himaya ya mtu, si ndio? Omari, umekuwa faraja kwangu kwa muda mfupi. Natamani hata usiondoke. Aliongea Queen kisha akamkumbatia. Msikilizaji, yule kijana Julius alifika nyumbani kwao akiwa analia. Ah, mama, umefanya nini mama? Umemfanya nini Queen wangu? Hivyo pesa zote hizi nilizo nazo, ukae unalilia mwanamke kahaba yule? Mama, najua pesa zipo, Queen nampenda. Nikimkosa Queen basi na mimi huto ni yani mimi naondoka kwako mama. Julius alivyosema hivyo, mama yake alishtuka. Alikuwa anampenda sana mwanae Julius, ndiye aliyekuwa mtoto wake wa pekee baada ya mtoto wake wa kwanza kufariki kwenye ajali ya gari iliyomuua mume wake na mwanae. Basi mwanangu, nitafanya kila njia utamuoa huyo binti. Mama, kesho nenda ukamwombe msamaha Queen. Saizi nimemkuta lodge na mtu. Na hisi ndiyo yule kijakazi wa kina Fina. Aliendelea kuongea Julius huku akiwa analia. Mama yake hapo hapo alichukua simu na kupiga. Habari yako? Kesho naomba mapema ofisini kwangu. Ni lazima, sio ombi. Aliongea kisha akakata ile simu. Naam. Alionekana Sam akifika nyumbani kwao. Alimkuta Jasmine peke yake barazani. Mzee alikuwa hajafika, Mama Fina alikuwa ndani na Fina alikuwa bado yuko misele. Najua uko umefanya we. Jasmine, sio kila muda utani. Aya, nenda kale chakula kiko mezani pale ujiandae na show ya usiku. Alisema Fina. Sam ilibidi acheke. Kisha akaingia chumbani kwake akaenda kuoga. Omari ana siri gani? Aliniambia hana wazazi siku ile. Alikuja kujilaumu kwa nini kanywa pombe. Wazazi wake lazima wamuone kwa jinsi watu walivyomrekodi. Nifanyaje nipate kujua maisha ya huyo Omari huko atokako? Maswali hayo alikuwa akijiuliza Jasmini. Hatimaye ilifika usiku sana. Jasmini alikuwa amejifunga kanga moja. Alionekana kinyata akielekea chumbani kwa Sam. Taratibu alienda kafungua mlango. Sam alivyosikia akajifanya kalala hadi akawa na koroma kabisa. Jasmini alipofika, alifungua kanga na kuitupa chini, kisha alipanda kitandani. Sam alikuwa bado anajifanya kukoroma, lakini Jasmini wala hata kujali. Jasmini akavuta shuka aliyokuwa akajifunika Sam, naye akajifunika. Kisha alianza kumsogelea Sam kwenye mwili wake. Alikuja kushtuka baada ya kuguswa na kitu cha moto kwenye sehemu zake za mwili. Alipogeuka, bidada Jasmini akamshika Sam pua, kisha akaitikisa. Sam alianza kucheka. Nilijua tu unazuga umelala. Mtu gani alale mashine ikiwa imesimama hivi? Kisha Sam akamvuta na kujifunika shuka hadi usoni. Asubuhi na mapema Jasmini alikuwa anatoka chumbani kwa Sam. Si akakutana uso kwa uso na Baba Fina bwana. Shikamoo baba. Alisalimia kwa haraka haraka. Baba Fina hakumzingatia. Laiti angemzingatia basi angemgundua wasiwasi aliyokuwa nao. Marhaba, umetoka kumwamsha mwenzako si ndio? Aliuliza Baba Fina, ndio ikawa uheni ya Jasmini. Mwambie asisahau kubadili maji kwenye swimming. Jana ilipigiwa simu kuna mtu ninatakiwa nionane naye mapema. Ndio maana leo nimewahi kuondoka, maana pia nilikuwa na maongezi naye. Alisema Baba Fina huku akiwa anatembea.
Jasmine aliingia chumbani kwake na kwenda kupata maji, kisha alitoka na kwenda kumwamsha Sam. Walienda kuanza kufanya usafi, lakini simu zao zilikuwa bize kuchati. Omari, umenipa vitu vitamu, sijawahi kupata toka kipindi niko shule. Jasmine, acha kunipa kichwa, utanifanya siku nyingine ni feli. Nakwambia kweli Omari, ndo maana Queen anakung'ang'ania. Hebu acha hizo mada. Sema na wewe ni fundi hatari, na leo lazima turudie.
Niko tayari Omari, wewe yani haumchoshi mtu hata apige raundi ngapi, bali unazidi kumuongezea hisia na kuendelea na tendo.
Poa, baadaye. Ngoja ningekusafisha swimming. Hizo zilikuwa ni message wakitumiana, kila mtu alikuwa eneo lake la kazi. Alipoacha kuchati alimpigia simu Queen. Hello Queen, umeamkaje?
Niko poa Omari, nimekumiss tu.
Haya poa, nikimaliza kazi nitakuja hapo. Uje, kuna jambo nataka kukuambia maana linautesa sana moyo wangu. Poa poa my queen, usijali. Alijibu Sam, kisha akakata ile simu yake. Sasa bwana, Sam akiwa anasafisha swimming pool, alianza kujaza maji kwa kutumia bomba. Maji yalikuwa yameanza kujaa. Kwa bahati mbaya simu yake ilitumbukia kwenye maji. Aliingia na kuanza kuitafuta. Mara honi za gari zilisikika zikipigwa kwa fujo. Mlinzi alikimbia kwenda kufungua, alikuwa ni baba yake Fina. Akaingiza gari, alishuka haraka haraka na kumuita Sam. Omari, njoo hapa. Alikuwa amekasirika vibaya siku hiyo. Omari alishangaa sana na kwenda mbio mbio. Naam baba, alitikia Omari kwa unyenyekevu muda huo, na Jasmine alikuwa anatoka nje kuja kumwona Omari, maana alikuwa anatumia message hajibu. Hivyo hivyo ulivyo, hujavaa viatu, uko kifua wazi na umeloana. Sitaki urudi kwangu, naomba utoke na nisikuone, alisema Baba Fina akiwa na hasira na machozi yakimtoka. Anamfukuza ili na hata yeye sio lidhaa yake. Kisha aliingiza mfukoni, alitoa pesa na kumpatia Sam, lakini Sam aliziangalia na kuziacha.
Baba, kwa nini unafanya kwani kafanya nini baba?
Aliuliza Jasmine. Naweka kimya, hayakuhusu, alifoka mzee Daniel. Siku zote Sam katika maisha yake hakuwahi kuwa mbishi au kuuliza uliza. Alikuwa kashajua tatizo ni nini. Alifungua geti akiwa kifua wazi na yuko pekua. Jasmine alijikuta kidondosha chozi akimuona Sam anavyoishia getini. Mlinzi alifunga geti na Baba Fina aliegemea kwenye buti la gari na kuanza kulia. Sam aliondoka akiwa pekupeku hadi lodge aliyolala Queen. Lakini alipofika getini alikataliwa kuingia kutokana na alivyo. Nyie ndio wezi wa hotelini wakubwa nyinyi. Ona ulivyo, eti kuna mtu unaenda kumwona? Mlinzi alikuwa akimkoromea. Hapana babangu, humu kuna ndugu yangu, chumba namba 98. Kama ndugu yako mpigie simu, la sivyo tutakuita mwizi sasa hivi. Alivyosema hivyo Sam aliogopa. Aliamua kuondoka akiwa kaweka mikono yake nyuma, kichwa ameinamisha chini. Sam alitembea asijue wapi pa kuelekea, maskini Mungu. Nyumbani kwa kina Fina, Jasmine alikuwa kakaa jikoni akiwa na mawazo. Alikuwa akipiga simu ya Sam haipatikani. Hakujua kama simu ya Sam imetumbukia kwenye swimming pool. Wewe, Omari! Omari! Ilikuwa ni sauti ya Fina, alikuwa kasimama barazani. Jasmine alitoka kimya kimya jikoni mpaka barazani. Vipi na unaumwa? Mbona umejiongea hivyo? Hapana dada, niko sawa. Huyu chokalaa mjawalana yuko wapi? Aliuliza Fina, lakini Jasmine alikaa kimya, akaangalia chini na huzuni kaongezeka. Jasmine, kuna nini? Omari dada. Jasmine, hebu sema Omari kafanya nini? Baba kamfukuza. Kafanya kosa gani Omari mpaka afukuzwe? Sijui, kaja tu kamfukuza na hajaondoka na chochote. Huyu atakuwa Queen, alisema Fina huku akitoka nje. Alichukua gari na safari ilikuwa ni ya kwenda kwa kina Queen. Mama, asante, huenda mapenzi yetu mimi na Queen akarudi sasa. Na huyo kijana Nimemkalili, nikimwona hata mtaani lazima nimgonge na gari. Julius alikuwa akiongea na mama yake. Nilikwambia mwanangu wewe tulia, ataisha mambo madogo tu hayo. Lakini akiwa anaongea mama Julius, mlango ulionekana kufunguliwa. Taratibu mtu aliingia. Julius na mama yake macho yalihamia mlangoni. Julius alitabasamu kisha aliinuka kwa furaha kwenda kumkumbatia mtu huyo aliyeingia ndani. Ila anataka kumkumbatia alisukumwa na kuanguka chini. Alikuwa sio mwingine bali ni Queen. Nikwambia tu nimechoshwa na tabia zako mama. Naomba unisikilize kwa makini. Tena toa pamba zako masikioni. Mwanao simpendi na sijawahi kumpenda, nilifanya kuwa naye kumlizisha mamangu tu na kumwepusha na manyanyaso yako. Sasa kuanzia sasa kaa mbali na familia yangu, la sivyo nitakachokifanya hutokuja kunisahau kwenye maisha yako. Aliongea Queen huku Julius akiwa chini, asiamini kilichokuwa kinaendelea. Kama ujuavyo, ukipenda unakuwa bwege. We binti, kuwa mstaarabu unapoingia kwenye nyumba za watu. Mimi ni kama mamako. Aliongea mama Julius huku kazi ya Julius ilikuwa ni kugeuza shingo kumtazama anayeongea. Ni kama mamangu ila sio mamangu. Na ungetaka ustaarabu basi usingeniita mimi kahaba na kufanya unavyofanya kwenye familia yangu. Hebu toka kwangu kabla sijaita polisi. Na mwanangu akipata tatizo wewe na familia yako mtajuta. Aliongea mama Julius. Queen aliondoka. Ma, Queen yuko wapi mwanao? Fina aliingia nyumbani kwa kina Queen bila hodi. Hivyo Fina, umekuwa na matatizo gani wewe? Haupigi hodi, hausalimii, unaingia tu kama mtu aliyebanwa haja. Yaani hata huko mawali watoni watu wanapisha hodi. Mama nisamee, nimepitiwa. Nyumbani kumetokea shida kidogo. Kuna shida gani? Babangu amemfukuza yule kijakazi wetu. Ndio nilikuwa nakuja kumuona Queen. Huenda kawa najua. Queen yuko wapi mama? Aliongea Fina. Jamani, Mungu mkubwa. Hatimaye kasikia kilio changu. Queen sijui alipompigia simu. Aliongea mama Queen, alionekana kufurahia sana hilo. Fina aliondoka hadi kwenye gari yake. Alichukua simu na kuanza kumpigia Queen. Queen naye alikuwa kwenye gari akirudi kwao, na alikuwa akiona simu ya Fina. Aliacha iite hadi ikakatika. Fina alipoona hapokelewi mara kadhaa, aliweka simu yake kwenye siti ya mbele ya abiria. Kisha akawasha gari na kuondoka kuelekea kwa Bill. Kipindi Fina anaondoka na Queen ndo alikuwa anaingia, hivyo wakapishana. Queen aliingia ndani na kumkuta mama yake akiwa na furaha. Mama, unachofurahi ni nini hasa? Lile shetani la mguu mmoja lililonyima raha siku chache toka lifahamiane na mwanangu limefukuzwa. Aliongea mama Queen huku akiwa anacheka kweli kweli. Mama, sikuelewi, hebu rudia tena. Bwana, yule kijakazi kwa kina Fina kafukuzwa kazi na haijulikani alipo. Fina akaja hapa kukutafuta ili akuulize, huenda wewe unajua. Aliongea mama Queen huku akiwa na furaha zote. Queen aliinuka haraka haraka na kuelekea kwa kina Fina. Alipofika alimkuta Jasmine. Jasmine, eti Omari yuko wapi? Aliuliza Queen, lakini Jasmine alimkadilia sana Queen. Queen, sikupendi. Sitaki hata kukusikia. Wewe ndio umesababisha yote haya yaliyotokea. Naomba uondoke. Umenyima furaha familia ya Mr. Daniel. Ondoka. Jasmine kwa mara ya kwanza anafoka. Toka wamjue hadi leo hawajawahi kumwona akiwa kwenye hali kama hiyo. Queen aliondoka na kuelekea nyumbani kwao. Hali ikawa tafrani. Mama, nakupa masaa 24. Omari awe amepatikana, la sivyo hutoka kuniona tena katika mboni za macho yako daima milele. Ilikuwa ni sauti ya Queen, kisha akatoka nje. Mama yake aliita lakini hakuweza kugeuka. Queen aliondoka moja kwa moja hadi kwa kina Julius na kwenda kukuta Julius akiwa bado analia na mama yake. Alikuwa akimpa maneno ya faraja. Nimekuja kwa jambo moja. Nilikuwa nafikiria sana juu ya swala la Julius kunioa. Aliongea Queen. Julius alianza kutabasamu na kufuta machozi. Lakini sasa mnaweza kunizidi kuniweka mbali au kunikosa kabisa.
Kwa kitendo mlichomfanyia sio cha kiungwana. Mmemfukuzisha Omari na haijulikani alipo. Kijana wa watu asiye na hatia. Alikuja kujitafutia riziki. Hilo tu ndilo litakalofanya ndoa ya mimi na Julius ifungwe. La sivyo, asipopatikana na mimi sitoendelea kuwa na nyinyi. Aliongea Queen kisha aliondoka na kuondoka. Mama, kijana huyo asiporudi kwa mzee Daniel, sitaki unitafute, baki na maisha yako. Simu ninayotegemea kutoka kwako mama ni kuniambia kijana huyo karudi. Nikwambie ukweli mama, bila Queen mimi ni mfu, siwezi. Aliongea Julius kisha katoka nje. Mama yake aliita, lakini aliendelea kutoka. Mama Julius ilibidi achukue simu haraka haraka na kumpigia Baba Fina. Halo mzee mwenzangu, vipi kuhusu kijakazi wako? Nimemfukuza tayari, tena kikatili sana, akafia mbele huko. Sasa tunaweza kumpata wapi? Kwani kuna nini tena? Hebu mtafute kwanza, umrudishe nyumbani, kisha mwingine tutaongea baadaye. Aliongea mama Julius kisha alikata simu. Kichwa kiliwaka moto cha Baba Fina. Anamtoa wapi sasa Omari? Omari anamtolea wapi? Naam. Basi Baba Fina alionekana anatoka ofisini na kuanza kurudi nyumbani kwake. Alipofika nyumbani kwake, mke wangu, kuna nini Baba Fina? Madam Sinta ananichanganya na kunivuruga akili yangu. Kivipi akuchanganya? Alisema nimfukuze Omari. Saizi anapiga simu nimrudishe Omari. Sasa mimi namtolea wapi Omari? Kwanza mimi nikuulize kitu mwanaume wangu wewe. Omari alifanya nini hadi akakwambia umfukuze? Kisa alionekana yuko karibu sana na Queen na akafanya Queen kutaka kuvunja uchumba wa mwanae Julius. Hiyo ndio sababu kubwa. Mume wangu, hivi unajua wewe huyo Madam Sinta sijui wote hamna akili. Kamfukuza Omari hapa, si ndio? Mnampa Queen nafasi ya kuwa naye. Ungemwacha hapa tungemkataza kutoka na Queen. Tungempiga marufuku kutoka hapa. Ni kweli mke wangu, hilo ndo lilikuwa sahihi. Sema nilikuwa nimechanganyikiwa. Sio Madam Sinta alivyo na nguvu kwenye serikali yetu. Akiamua nifukuzwe kweli mimi ningefukuzwa. Wakati wanaongea Fina kaingia. Karibu mwanangu, keti kwenye kiti hapo. Hata siwezi kukaa kwenye nyumba hii, aliongea Fina kisha akamgeukia baba yake. Baba, kijana wa watu ni kipi alichokukosea? Na unajua alipoelekea? Wewe mwenyewe ulimleta ndani ya hii nyumba na kudai ni mgeni wa jiji. Na siku moja bora ungemwacha mtaani, huenda saizi angekaa ameshazoea. Sasa alipo sasa hivi unapajua? Unajua ataendesha vipi maisha yake? Sasa naomba unisikilize kwa makini baba. Kukanyaga nyumba hii tena Omari awe karudi, la sivyo hesabuni na mimi mmenipoteza kama alivyoondoka Omari. Aliongea Fina kisha aliingia chumbani kwake. Mama yake ilibidi amfuate. Mwanangu, usitumie hasira. Omari atapatikana tu. Mama yake alikuwa akimbembeleza Fina. Fina alikuwa akipaki nguo kwenye begi lake. Mama, naomba nisamee, najua kuondoka kwangu hapa nakupa wakati mgumu sana, lakini sina jinsi mama. Aliongea Fina kisha akabeba begi na kutoka nje. Alimkuta baba yake bado amekaa pale barazani. Unahisi hizi mali zako ndo kila kitu baba? Basi kaa nazo, alisema Fina kisha katoka. Jasmine alimfuata na kumzuia, lakini jitihada zake ziligonga ukuta. Alitoka nje ya fensi na kusimamisha bajaji. Baba Fina, namtaka mwanangu arudi hapa. La sivyo hakukariki hapa, hakupikiki. Utaenda huko huko kwa huyo madamu wako, aliongea mama Fina akiwa analia. Nyumba nyingine inaingia kwenye huzuni na simanzi kisa kijakazi wa ndani. Safari ya Fina alikuwa akielekea nyumbani kwa Bill. Alifika hadi kwa Bill, aliusukuma mlango wa barazani ulikuwa uko wazi. Alifika kaka kwenye sofa na begi lake lilikuwa pembeni. Nyumba ilikuwa kimya, lakini baada ya dakika kadhaa alisikia watu wakiongea na kucheka chumbani. Fina alishtuka maana zilikuwa ni sauti mbili tofauti.
Aliuendea hadi huo mlango na kusikia maongezi. Bebe, leo nimeenjoy. Ilikuwa ni sauti ya kike hiyo. Ah, usijali, utazidi kufurahia zaidi na zaidi, alijibu Bill. Fina si uzalendo kamshinda. Alifungua mlango na kuingia kwa kasi. Walishtuka. Bill hakuamini alivyomwona Fina. Wewe vipi unaingia bila hodi, watu wako kwenye starehe zao? Aliongea mwanamke huyo. Wote walikuwa wapo hapo kama walivyokuwa wamezaliwa. Bill alikuwa anamzuia kuongea mwanamke huyo. Naona nzuie nini sasa nisiongee kwa nini? Kwa huyu mpuzi wako huyu? Aliendelea kuongea mwanamke huyo. Fina hakusema chochote, alifunga mlango na kurudi barazani. Dakika mbili alikuja Bill haraka haraka na kupiga magoti chini. Alikuwa amegeuza tisheti yake nyuma mbele mbele nyuma. Ah, nisamehe mpenzi wangu, ni shetani tu alinipitia, alisema Bill huku akiwa analia. Bill, unajua yanayonisibu? Hapana mpenzi wangu, sijui. Bill, nimekuja hapa walau nije nipate faraja kwako. Na wewe kuna mwanamke wako. Sasa sikutaka nikuaibishe mbele ya mpenzi wako. Kitanda changu, nyumba nalipia mimi. Sidhani kama unamjua hata baba mwenye nyumba. Hapana mpenzi wangu, simjui, nisamehe Fina, aliongea Bill huku akiwa analia. Wakati maongezi hayo yakiendelea, mara ya simu ya Fina iliita. Halo Fina. Niambie Zita. Poa, mbona kinyonge mpenzi? Mbona niko sawa tu, nipe story. Nimemwona yule mfanyakazi wenu hapa alikuwa akihudumia kwenye sherehe yako, yule wa kiume yule. Mbona upo kama kachanganyikiwa hivi? Hajavaa shati na yuko peku. Aliongea rafiki yake huyo. Zita, unasema maneno gani? Halo? Halo Zita? Simu ikakatika ghafla. Fina alipiga lakini simu ya Zita haikuwa hewani tena. Omari, Fina akaita, kisha alipigiza simu chini. Na naomba utoe sura yako hapa na huyo kaba wako. Toka kwangu, usije na fadhila. Umefukuzwa kwenu na babako kwa tabia zako mbaya za ulevi na kuvuta bangi. Nimekupangia kwa upendo wangu tu. Leo unaletea mwanamke ndani, nimesema toka. Aliongea Fina kisha akapiga kelele. Bill aliingia ndani na kukusanya kilicho chake, kisha walitoka na mwanamke wake. Poa, hakuna shida. Mimi najua huyo ndezi wako ndiye aliyekuchanganya, aliongea Bill. Fina alimpa ishara kumwambia toka kwa kutumia mkono. Alivyoondoka, Fina alishika mto mmoja akaubana kwa mikono kifuani mwake, kisha akapiga kelele kwa nguvu. Alianza kutupa mito kwenye sofa hovyo hovyo akipiga kelele za uchungu. Aliiokota simu yake chini, ilikuwa ni iPhone, akaiwasha na kumpigia tena Zita. Zita alikuwa bado hapatikani. Fina alianza kulia akiwa kajilaza kwenye kochi hadi usingizi ulipompitia. Baada ya robo saa simu yake iliita. Alishtuka alipoangalia, alikuwa ni Queen. Hello Fina. Niambie my dear. Fina aliongea kinyonge, alimshangaza mpaka Queen. Wapi hiyo mpenzi? Njoo hapa ghetto. Baada ya kuongea hivyo alikata simu. Nusu saa nyingine Queen alifika. Vipi, unaumwa? Alafu mbona begi tena? Queen, nimeamua kuondoka nyumbani. He, kwa nini Fina? Baba hajamtendea haki Omari, hata kama nikija kazi, aliongea Fina. Queen alikaa kimya kidogo. Ulichofanya wewe ndicho nilichokifanya na mimi, alisema Queen. Kuona unakaa wapi? Aliuliza Fina. Niko lodge tu. Sasa lodge si gharama? Kwa nini sije tukae wote hapa? Kwa mnilaze barazani na mkiwa kwenye mambo yenu mnipe tabu bure, si ndio? Queen, wewe acha tu. Yaani ni mambo juu ya mambo. Yaani hadi naona aibu nikwambie vipi shoga yangu. Kwani kuna nini? Uwezi amini Queen. Amini nimemfumania Bill na mwanamke nilipokuja hapa, aliongea Fina akiwa anaangalia pembeni kwa aibu, maana Queen alishamwambia mara kadhaa juu ya Bill. Queen alikaa kimya, hakuongea chochote. Simu ya mkononi ya Fina siliita bwana. Queen alishika na kumpatia. Mbona kioo cha simu yako kimepasuka? Queen, wewe acha tu ndugu yangu, Alisema Fina kisha kaendelea. Namba iliyopigwa ilikuwa ni ngeni, haikuja na jina. Halo Fina, mimi Zita, simu yangu imezima chaji, hii nimezima tu. Zita, niambie ndugu yangu, alisema Fina. Zita alimpa maelekezo mahara alipo. Queen, tuondoke. Fina haraka haraka alimwambia Queen na walitoka wote kwa kasi. Walifika sehemu wakamkuta Zita. Zita, yuko wapi sasa Omari? Alikuwa maeneo haya haya, alisema Zita. Walianza kuangazangaza wakitembea tembea huku na huko. Watu walikuwa wengi eneo hilo, kumuona ilikuwa ni kazi. Walisogea hadi pembeni kidogo. Kuna mtu alikuwa anauzauza matunda kwenye meza pembeni mwa barabara. Walimfuata. Kaka samani, kuna kaka mmoja tunamtafuta, hajavaa shati wala viatu, aliuliza Queen.
Mmesema yukoje?
Aliuliza tena jamaa huyo muuza matunda. Kaka, yani hajavaa shati wala viatu, ana ndevu kidogo pembeni hivi. Ilibidi Fina arudie maelekezo.
Ah, kumbe yule chizi,
alisema jamaa huyo muuza matunda. Fina alitaka kuongea kitu lakini Queen akamnyamazisha kidogo. Alikuwa akimzuia asiongee. Kakangu huyo huyo chizi, aliongezea Queen.
Ah, alikuwa kakaa hapo dakika 10 hivi zilizopita, atakuwa kapanda juu hivi,
alisema yule jamaa muuza matunda. Walivyosikia hivyo wote walianza kukimbia kupandisha huko juu. Hawakumkuta hata. Waliangaza maeneo yote hawakuona mtu. Walikuwa wameshachoka, wakakaa kuamua kupumzika sehemu wakiwa wamekaa chini. Jamani, niambieni na mimi nijue, kwani kafanyaje? Zita, ni story ndefu, wewe tushirikiane tu kumtafuta, baadaye tutakuhadisia, alisema Fina. Zita aliinuka, alimwona muuza madafu ng'ambo ya barabara. Alimfuata ili akanunue madafu. Alipokuwa kasimama, mara alisikia mtu anamsemesha. Kaka samani. Bila samani, niambie, alijibu Zita. Kaka, unaweza ukawa umemwona huyu mtu? Alionyesha picha kwenye simu. Zita alishika ile simu kuangalia picha vizuri, kisha akamwambia amfuate. Jamaa huyo alimfuata Zita hadi walipokuwa kina Fina. Wewe unaenda wapi kenge wewe? Alisema Queen. Kwani mnafahamiana? Aliuliza Zita. Hayo ya kuhusu, na wewe geuka urudi ulipotoka, alisema Queen, lakini jamaa huyo alikuwa kakaa kimya, hana la kusema. Samahani Queen, unajua nimekuja naye hapa maana naye kanionyesha picha ya mtu tunayemtafuta. Kwa hiyo naye anamtafuta huyo huyo, nikaona sio mbaya kumleta hapa. Nisamehe kama nimekosa. Wa bro, unaweza kuondoka zako, alisema Zita. Jamaa huyo aligeuka kama mtu aliyemwagiwa maji na kuanza kuondoka. Julius, aliita Fina. Julius aligeuka kumtazama mtu yule aliyomuita. Njoo hapa. Julius alirudi kimya kimya. Kaa hapa, Fina alimwambia, lakini Julius alikuwa anakaa kwa hofu huku akimtazama Queen machoni. Julius, hivi unajua ndio chanzo cha yote haya? Aliongea Queen. Kwa wakati huo Julius akisikia sauti ya Queen, anaona kama Israeli mtu wa roho anamtembelea. Julius akiwa bado kimya, simu yake iliita. Alitoa na kuangalia, ilikuwa ni mama yake. Mama, nimesema kama kijana huyo asipopatikana usinipigie simu na usitegemee kama nitarudi nyumbani, aliongea Julius, kisha alikata ile simu. Wote walimwangalia na kuona kumbe wako pamoja. Zita aliwaaga wenzake na kuondoka, maana muda ulikuwa umekwenda sana. Upande wa pili alionekana Baba Fina akiwa mtaani akimtafuta Omari. Alienda mpaka eneo alilomkutaga kwa mara ya kwanza. Ikabidi awaulizie wale vijana, vijana habari zenu? Poa, tuna shida gani wewe mzee? Vijana mnanikumbuka? Ah, mzee acha mambo mengi bwana, elezea shida yako tukujue. Tukujue unanukia Diamond wewe. Kuna kijana mmoja namtafuta. Huyu hapa, sijui mmemwona hapa. Baba Fina alitoa simu na kuwaonesha picha. Oya, huyu si ndo boya aloharibu mchongo wetu kipindi kile huyu?
Alisema jamaa mmoja aliyekuwa kashika simu hiyo.
Mzee, huyo hatujamuona muda sana ise,
alisema huyo jamaa. Mzee aliyopa hela aliwaachana namba, kama watamuona basi wampigie. Baba Fina aliondoka na kuendelea kumtafuta hadi giza likaingia. Msikilizaji, jamaa kaelekea wapi? Mbona anatafutwa sana na haonekani? Hata mimi sijui. Nikusihi usikose kuweza kujua hatima ya hii simulizi itakuwaje. Sam wapi alipo? Lakini pia mpaka sasa hivi hatujui historia ya maisha ya Sam. Ngoja tuone katika sehemu ya 3.